Okay, Mama Hasani, nimeona Hasani pia amefukuzwa na Mama Salama. Mama Salama amemfukuza Hasani, anamwambia rudi kwa mama yako. Mama yako amenifanyia vitimbwi timbwi timbwi, ameniogopesha, amenitisha, nashindwa hata nikupokee. Hasani amefukuzwa kwa Mama Salama,
Atajua mwenyewe kama kafukuzwa, mimi hainihusu.
hawataki kumuona tena pale kwa Mama Salama.
Mimi sijui bwana, mimi sitaki kujua hilo.
Sasa tunafanyeje? Tunamuokoaje huyu kijana?
Aya, yeye atajiokoa mwenyewe, kila mtu ajiokoe mwenyewe.
Kwa haya maamuzi aliyofanya Mama Salama juu ya Hasani yako sawa au unaona kuna sehemu fulani Mama Salama amekosea?
Mimi sijui, sitaki kujua. Au amekosea, amepatia, mimi sitaki kujua. Mimi kwanza usinizungumzishie hayo mambo ya hao wapumbavu. Naomba tu niache.
Yaani shida ni wewe, ujumbe wako ulitoa ujumbe mzito sana dhidi yao.
Mimi sitaki kujua kama nimetoa ujumbe mzito, nimeshaongea kwamba mimi hiyo familia na mimi ikae mbali na mimi basi.
Lakini Mama Hasani, nikurudishe nyuma. Ujumbe uliutuma kwa Mama Salama ukiwa unamuomba asijihusishe na Husna, asijihusishe na Latifa, asijihusishe na mwanao Hasani. Na Mama Salama ameanza kutekeleza kwa vitendo. Unaisemeaje hiyo issue inayoendelea?
Mimi sitaki hayo mambo ya watajua wao kama wao. Mimi sitaki kuyazungumzia hayo mambo yao.
Anyway, lengo lako lilikuwa ni nini?
Mimi lengo langu lilikuwa ni kwamba Hasani arudi nyumbani, lakini kwa sababu ameshang'ang'ania na bado anampenda Mama Salama, anataka ndo mama yake. Basi sasa kwani mimi nitamshika, nitamfunga kamba? Ndio basi sasa ndo niko peke yangu, sasa hivi niko peke yangu na maisha yangu, nitaendelea na maisha yangu basi.
Hapana. Tukio la juzi, nikuambie ukweli. Tukio la juzi ilikuwa ni la Latifa. Alifukuzwa na yeye na Mama Salama. Latifa alifukuzwa na alisema anakuja kwako. Alifika?
Mimi sikumuona.
Au kumuona. Lakini Latifa anakutafuta.
Anamtafuta nani?
Anakutafuta wewe.
We tena akome.
Ana malalamiko makubwa sana kwamba kwa nini unamfuatilia. Alishasema ameachana na wewe. Labda kale ka urafiki kenu ka mwanzo kale kalikosababisha mpaka mkaungana na kuja kwa Mama Salama kumtukana na fanyeje. Kalikuwa kana lengo gani? Labda utuambie kidogo tu, tuambie Mama Hasani.
Yaani huyo Latifa, huyo Husna, wote wanafiki.
Lakini kwa urafiki wako wewe na Latifa ulikuwa na usiku, yani kulikuwa na issue gani pale? Na kuna kipindi mpaka mlikuwa mnagonga, mnacheka, mnafurahi.
Mimi yule ni mkwe wangu. Na nilivyofanya vile nikurudisha, yani mimi natengeneza familia, lakini familia yenyewe haitaki kufanyeje?
Kusikia
Kunisikiliza. Sasa nifanyaje? Imebidi ninawe mikono.
familia inakukataa. Kwa familia haitaki kusikiliza wewe mama mzazi. Na baba mwenyewe ndo huyo haonekani wala hajulikani alipo. Kwa hiyo sasa tunafanyeje kuweza kuwakomboa hawa wanao?
Mimi sitaki tena kuwakomboa.
Mjukuu wako huoni kama unamtengezea mazingira mabaya na magumu, na picha na ajengiwa picha moja ambayo sio nzuri kabisa?
Wala mjukuu wangu ana shida.
Kwa sasa kama Husna mwenyewe hutaki ajihusishe na Mama Salama, unataka yeye aende wapi?
Mimi sasa sijui, watajua wenyewe. Mimi sitaki, yani mimi sitaki kwanza kuwazungumzia watu.
Tunaelewa Latifa, Mama Hasani, tunafahamu kuwa Latifa alikuwa na mahusiano makubwa sana na Hasani mpaka wakapata mtoto. Una haki ya kumzuia Latifa asijihusishe na Mama Salama. Je, Husna
Mimi Husna siwezi kumzuia kwamba hata huyo mama Latifa siwezi kumnani, huyo Latifa siwezi kumzuia.
au kuna kasababu fulani ambako kanasababisha? Yaani wanalalamika, lawama zinaenda.
Watajua wenyewe. Watajua wenyewe bwana.
Basi Latifa amefukuzwa, anaruhusiwa kuja nyumbani kwako?
Akamtafute nani? Babake mzazi au mama yake mzazi?
Anakuja tu nyumbani bana, make unafahamu ule maisha yake bado ni ya kutangatanga.
Aende kwao, aende kwao. Si ana kwao, si ana kwao, aende kwao. Mimi sitaki hata heka heka.
Hivi Latifa kweli anakwao?
Kwa nini asiwe na kwao?
Baba mama hawaeleweki, mama si yuko wapi, baba mwenyewe yuko wapi?
Atajua wenyewe, atafute.
Lakini maisha ya Latifa anayoishi sasa hizi mwenyewe si unafahamu.
Mimi sitaki kuyafahamu na sitaki kuyajua.
Nilijua utafurahia baada ya kusikia Latifa amefukuzwa bana, kwamba anarudi nyumbani aje mlee mtoto.
Mimi kwanza mimi wala sitaki hata kuyafurahia. Yaani na sikanyage kwangu kabisa.
Asikanyage kwako? Kwa Latifa naye haruhusiwi?
Sitaki.
Ila yule ni mandonga bana.
Mandonga kwani mimi namuogopa? Mimi mwenyewe ndonga vile vile.
Latifa anaweza akakukunja.
Anikunje sio anikunje.
Nadhani unamfahamu vizuri Latifa, amekasirika.
Kwa sababu mimi ni mlemavu.
Anakutafuta kwa hamu.
Kwa hiyo mimi ni mlemavu.
Hapana. Unakumbuka lakini matukio ya Latifa.
Na trip hii nitampiga hata na gongo la kichwani.
Sasa wote wanafukuzwa. Unamwambia nini Mama Salama kule alipo? Kwa haya maagizo yako uliyoyatoa anavyozidi kuyatekeleza kwa, tunaweza tukasema kwa usanifu wa hali ya juu zaidi. Unamwambia nini kule aliko Mama Salama?
Mimi namwambia endelee kuendelea kuiharibu familia yangu.
Anaiharibu tena?
Anaitengeneza nini sasa?
Si ameamua kuachana nao?
Yule mama wewe ni mnafiki, wewe umjui tu. Haya.
Kaamua kuachana nao, kaamua kukuachia familia yako.
Na mimi hajaniachia familia yangu, mimi ushauri wangu tu aendelee kukaa nao.
Kwa nini unalalamika tena? Endelee kukaa nao. Alafu baadaye makubwa mkute.
Mimi sijui kama yatamkuta au hayatamkuta.
Hamna matukio yale ya kutisha baadaye.
Wala sina hata matukio.
Hautamsumbua baadaye.
Wala sitamsumbua, awe na amani.
Sio kwamba analala anasikia bundi analia, mara paka amepita.
Yaani wala sina huo muda.
Kwa hiyo haya matukio hayapo.
Hayapo.
Kwa hiyo tumwambie Mama Salama, wewe endelea kuwashikilia hawa vijana.
Aendelee kuwashikilia.
Lakini Mama Hasani kidogo anakuogopa bana. Lakini naona kwenye kamera unaamua kukaza, yani unavyoongea kwa maana kwamba umemruhusu, umempa haki zote aendelee kumiliki.
Ndio maana nasemaje mimi, yeye akiamua kukaa nao akae nao, akiamua kuwatimua atajua yeye kama yeye. Mimi sitaki kuyazungumzia hayo.
Sawa Mama Hasani, sisi tunapokuwa tukielekea mwisho mwisho, kuna maneno kadhaa inatakiwa uweze kuwaambia sasa hawa watu, watoto wako. Ninaamini Latifa ni mwanao, ninaamini Husna pia ni mwanao, ninaamini Hasani ni mwanao tena wa kumzaa, japokuwa umemkataa hadharani. Unamwambia nini sasa Latifa baada ya kufukuzwa na Mama Salama? Unamshauri nini?
Arudi kwao.
Ushauri wako kwake?
Arudi kwao.
Arudi kwao. Sasa pale mimi nikajua labda atarudi kwangu alee mtoto.
Arudi kwao, kwani amezaliwa, si amezaliwa na wazazi wake.
Husna ninajua karibia tunaenda kusherekea sherehe ya mwanetu Hasani bana. Ndoa kubwa, michango ishachangishwa. Unawashauri nini sasa Hasani na mwanao Husna wanapokuwa wakijiandaa kwenye ndoa yao bana? Hii ndoa ipo kweli?
Sina ushauri wowote na sijui kama ndoa ipo au haipo.
Usijue Mama Hasani.
Nimeshasema hivi, nataka niondoke zangu niwahi kazini, sitaki maneno mengi. Sitaki kujua kama kuna ndoa au hamna.
Na michango imechangishwa na Mama Salama?
Sitaki kujua kama kuna mchango au hamna mchango.
Au urumia baada ya kusikia Mama Salama amechangisha michango ya ndoa?
Wala niumie nini? Kwa shingapi hiyo?
Kwamba anaweza akachukua hela akafaidi bana.
Kwa shingapi hiyo mpaka niumie? Hai.
Kuna comment moja, kuna mtazamaji amecomment anakuambia huyu kilichomuumiza zaidi ni ile michango ambayo amechangisha Mama Salama, michango ya mwanaye Hasani. Kwa hiyo michango alikuwa anataka achangishe yeye ili achukue hela. Kwa hiyo anaona amebaniwa hilo gepu kalikosa. Ni kweli.
Mimi sitaki
Wanasema hasira nyingi zimesababishwa na ile michango bana.
wala wala wala
Kwa kumbe ile harusi imesababisha migogoro mikubwa na inaendelea kutokea.
wala wala sina huo muda.
Hamna kabisa. Kwa migogoro ni maamuzi yako mwenyewe umeamua.
Mwenyewe tu.
Hautaki kabisa kusikia.
Sitaki shobo.
Okay, neno moja kwa watazamaji Mama Hasani.
Nawapenda sana watazamaji wangu.
Okay.
Endeleeni kunifanyia.